Kilichokuwa ndani yako.
Mtume, wewe sisi tunakujua wewe. Na sisi wenye tuko ndani ya hii mwili tutatumia hii mwili venye tunataka. Hautatumaliza wewe. Hautatumaliza. Hautatumaliza wewe. Hautatumaliza.
Lazaro, hivi sasa watu wabaya wanatumia miili ya binadamu vibaya. Huyu ni mwanajeshi. Kwa sababu alikuwa na imani mingi, alikuwa anamtumikia Mwenyezi Mungu, wameweza kuharibu maisha yake. Alikuwa kwa msitu huu kuweza kutafuta ni nani aliyehusika na kifo cha mtoto wake na bibi yake. Lakini cha kushangaza, kuna mzee ambaye aliaga dunia miaka 40 iliyopita. Aliweza kuingia ndani yake kwa sababu mzee huyo kuna nafsi anatafuta ya watoto wadogo na kufanya kafara. Ndiyo maana nimeweza kukuita ewe Lazarus, uje ukabidhiane na uweze kufanya hii kazi. Natumai unajua kazi yako ni nini.
Ndiyo. Najua kazi yote ambayo umenipangia niweze kuangamiza waganga na wachawi, na niweze kufanya mwili ya binadamu isiweze kutumika vibaya. Na pia umenieleza nisiruhusu kivuli iliyokuja mahali hapa iweze kunichanganya. Nimejaribu sana ili iweze kunichanganya, lakini nimemweleza kwamba mwili huu ni mwili takatifu, ndiposa ikaweza kuondoka.
Basi namtazama jinsi kivuli wanavyopanga na mganga kuja kukuvamia wewe, kwa sababu wamegundua ya kwamba hauna nguvu ya kutosha. Nitakupa nguvu na nitakupa kinga. Kwa sababu wakifaulu kuingia ndani yako watakuwa na nguvu mingi sana. Kumbuka jambo moja, binadamu hawezi kukukaribia wala kukushika. Jinsi vijana hawa wamepigwa, mwili wako haufai kuguzwa na mtu yeyote. Mtenda dhambi hafai kuuguza mwili wako, bali aliyeoshwa na damu ya Yesu Kristo ndiyo na ambaye anafaa akuguze. Watu wa Mungu, nawaambieni, yeyote na aliyekuwa na dhambi akuje aguze mwili huu, basi atapata uponyaji. Ukiwa na imani utapata uponyaji. Usipokuwa na imani utapigwa na radi mpaka kifo chako. Basi Lazarus, kazi yako ya kwanza utaenda kwa himaya ya mganga Utakutana na mganga, utakutana na kivuli cha yule mzee. Mzee yule na ambaye niliweza kumfanya upande wake mmoja haufanyi kazi. Mganga atadhani umejileta mwenyewe. Kisha uteketeze kila kitu ambacho kilicho chake, cha uganga, cha uchawi. Kazi yako rasmi unaenda kuianza. Na hiyo ndiyo kazi yako ya kwanza ambayo nimeweza kukuleta, kukufufua ili uje usaidie mitume wakati mimi sipo.